Habari nyingine ni kuwa viongozi wa jinsia ya kike akiwemo waziri wa elimu Amina Mohamed wanazidi kuwarai wabunge kupitisha mswada wa thuluthi tatu ya jinsia ifikapo Jumatano. Awali Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto waliomba wabunge kupitisha mswada huo japo pingamizi zinazidi kutokota. Rais ameratibiwa kukutana na wabunge wa mrengo wa Jubilee Jumanne kuwarai wapitishe mswada huo. Mbunge wa Kimilili Didmus Barasa anaendelea kuapa kuangusha mswada huo, akisema endapo utapitishwa vyama vitawapa nyadhifa wanawake wasiostahili.
Ningependa kuambia taifa la Kenya na kuambia kiongozi wa wengi katika bunge kwamba ule mswada wa jinsia sitauunga mkono kwa sababu haulengi kumteua mama wa kawaida, inalenga kuwateua wale mama wa kuvaa miniskirt, wale wa kutembea Nairobi peke yao. Kwa hivyo ule mswada mimi naupinga, na lazima siku ya Jumanne uanguke na uanguke kabisa.
Tafadhali pitisha hiyo bill, wacha hawa mama wakuje wapate nafasi pia waingie kwa hiyo nyumba na tuone ile kazi pia wanaweza kufanya. Najua wewe pia umeshaongea na umesema kabisa ya kwamba una support hata first.